Ya ni Family TV Online. Ya mdau, tupo Kansas City kama unavyoona, na hapa tupo na msanii Gasper. Kama mnavyojua, anaandaa sherehe yake na sherehe ni ya EP. Tutamuulizia maswali, na upande huu tupo na blaza hapa ni Juma, naye wana sherehe yao, kwa hiyo naye atasema machache kuhusu sherehe yao. Blaza, habari za saizi?
Shega kabisa.
Uko poa?
Fresh.
Ya, tunajua unaandaa EP. Vipi, umejipangaje kuhusu EP yako?
Tumejipanga fresh tu, ni hivyo watu wafike, tumewakaribisha, nyimbo kali, everything set.
Ya, EP yako iko na ngoma ngapi? Kama tunavyojua kuna msanii alitoa EP ikasemekana ni EP, lakini ukiangalia vizuri so EP, ametoa kama ni nyimbo 10 10, ukianzia 10 kwenda mbele so EP. Wewe umejipangaje au EP yako iko na ngoma ngapi?
Right now siwezi nikaongelea hilo, lakini kuna siku ambayo tunapanga ku drop tracklist, kwa tracklist ikitoka mtajua ngoma ngapi ambazo ziko kule, lakini najua ni EP.
Kweli?
Yeah.
Kama unavyomsikia amekwambia kama anajua ni EP. Kwa hiyo vipi kuhusu mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu?
Ni wakaribie tu pale, wafike, waenjoy muziki mzuri, vitu kama hivyo.
Ya, kuna clip moja ambayo niliona kwenye Instagram ya Neli wangu, sijui amepost eti yeye atakuwa pale kama polisi, yule ambaye ana kitambulisho sijui atamweka ndani. Hiyo hauoni athari yote kuhusu kazi yako ambayo itakuja hapo mbele?
Kwa vitu vya Nelly bro, ni Nelly wangu ndo anaongea. Jamaa ipo serious, it's just vibing with the people.
Pale kuna comment nilisoma pale, kuna watu walikuwa na chukulia serious, wakawa namwambia kama nivyo mimi sitakuja, hebu watoe hofu watu ambao wana hofu kuhusu siku hiyo.
Labda wewe ndio ulielewa vibaya sasa, lakini sio huko kabisa.
Sawa, ngoja tuzungumze na blaza hapa kidogo naye. Blaza, habari za sasa hivi?
Fresh inakuwaje?
Kama uko fresh?
Sana tu.
Ya, najua na nyinyi mna sherehe yenu, maana sherehe zenu zimeingiliana kufuatiana na nyinyi wote mpo sehemu moja. Sherehe yenu ni ya Valentine Day. Vipi, mmejipangaje kuhusu sherehe hii?
Kwanza mi nianze kwa kukusaisha eh. Yeah, ukisema kwamba sisi tuna sherehe yetu na Gasper na sherehe yake, umeanza kukosea.
Au si?
Yeah. Yeah.
Hebu waeleweshe sasa watazamaji wanaokutazama.
Yeah, kitu ambacho naweza nikawaambia watu kwa sasa hivi kwamba tuna sherehe moja Kansas City, Missouri.
Ni moja.
Yeah, ni moja ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi huu wa pili.
Okay.
So labda kwa title ya sherehe ndo inaenda vibaya. Yani inaitwa EP launch ya Gasper ndani ya usiku wa Valentine Day. Yani ni sherehe hii moja, yani ni usiku wa Valentine, lakini kuna tukio ambalo litafanyika humo ndani ambao ndo tukio kubwa la kuweza kumsapoti kijana wetu, mdogo wetu, mtoto wetu Gasper Boy.
Moja.
Kwa hiyo ni sherehe moja ambayo ni usiku wa Valentine Day ambao Gasper atalaunch EP yake.
Sawa.
Kwa hiyo hamna sherehe mbili hapo katikati. Kwanza hilo ndo nitaka nikukosoe kulingana na lugha yako. Ya upande wa sisi au una swali ya kuuliza?
Ongea basi kwanza.
Au unaweza ukauliza, jisikie.
Ongea kwanza.
Okay. Ya upande wa maandalizi nafikiri maandalizi yako vizuri sana. Ya nafikiri sisi sio wageni wa jambo hili ambalo tunaenda kulifanya.
Sawa.
Nafikiri hii ni safari ya pili tunaenda kuburudisha Kansas City pamoja na ndugu zetu wote ambao wako Marekani. Kwa hiyo upande wa maandalizi naamini 100% watu wataenjoy, watafurahi na kile ambacho wanachokitarajia nafikiri watakipata. Kikubwa watu wajitokeze tu, sio kwa sababu tu ya Valentine, pia na kuweza kumuunga mkono kijana wetu, mdogo wetu. Unajua vizuri anafanya kazi nzuri.
Yeah.
Naamini usiku huo utakuwa usiku mzuri sana. Yaani ni usiku wa wapendanao, lakini Gasper atatufanya tupendane zaidi sana.
Au si?
Kama kawaida mzee.
Sawa, kuna changamoto ilijitokeza kwenye sherehe iliyopita, maana mimi nilikuwepo. Kuna watu walidai kwamba hawakukula vizuri, maana ukitoa hela yako lazima ule, maana ni sherehe.
Hivi mmejipangaje?
Yeah, ila swali yako haijakaa vizuri.
Saisha.
Yeah, nataka nijue mimi kwa upande wangu, yeah. Yeah, unataka kuzungumzia upande wa watu kula au sherehe nzima kwa ujumla?
Sherehe nzima ya.
Yeah. Nianzie kwanza hapo ulipoweza kuzungumzia. Ukisema watu wakula vizuri, hapo takuwa kidogo umetukosea sisi, au hujakosea ujumla, umetukosea sisi.
Sawa.
Nafikiri huduma zetu zilikuwa ziko vizuri, kuanzia kwenye chakula na unywaji na vitu vingine, watu walihudumiwa vizuri. Sema tu kitu kilikuwa kizuri, tusio wanafiki wa kuzungumza. Kitu kilikuwa kizuri, baada ya raha kuwa nyingi, furaha kuwa nyingi, kuna watu wengine walisahau kula.
Au si?
Unajua furaha ikiwa nyingi kisiri, unasahau hata muda wa kula, kwa sababu uhakika wa kula ulikuwepo. Sasa kama uhakika wa kula ulikuwepo, watu walijichelewesha wenyewe kula na wengine wakasahau kabisa mpaka muda ukaisha.
Sawa.
Kwa kipindi hichi nafikiri hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya kikakosa makosa au mapungufu. Nafikiri mwaka jana tunajua makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza, lakini msimu huu tena ambao tunaenda kumpa nguvu kijana wetu Gasper Boy, tumejiandaa vizuri.
Sawa.
Labda tu maneno ya kuambiwa hayana ladha.
Sawa.
Mimi nafikiri ladha nzuri watu watakuja kuipata siku ambao watakuja kushuhudia kwa macho yao. Kuanzia kwetu sisi sponsorship, sisi tuna play kama sponsorship upande wa ndugu yetu Gasper, pamoja na usiku wa wapendanao tunahitimisha, maana sio siku hiyo tunahitimisha, maana siku hiyo yenyewe ambayo watu wanazoea kusherehekea itakuwa imepita.
Sawa. Okay. Imeshapita.
Ya, sisi tunaenda kuhitimisha siku hiyo.
Sawa sawa.
Ukizingatia na kuna mziki mzuri kutoka kwa Gasper.
Mnene.
Sasa imagine kwanza raha ya Valentine, ya uhitimisho wa Valentine, plus mziki mzuri kutoka kwa Gasper Boy. Hivi imagine inakuwaje mfano? Labda maneno ya kuambiwa tu yasiwe, yani hawezi akatosheleza kuwaridhisha watu wengine. Naamini watu wakijitokeza, naongea kabisa, mi naongea kwa ujasiri mkubwa kwa niaba ya wenzangu wote. Unstoppable pamoja na management ya Gasper tumejipanga.
Sawa.
Tuna jambo letu. Yaani tuna jambo letu. Na Gasper mwenyewe alituambia kabisa, brother, nyewe fanyeni kazi yenu na mimi kazi yangu nitaifanya.
Niacheni
Yeah, kwa hiyo kila mtu anafanya kazi yake. Kwa hiyo Gasper kadiri alivyoweza kutuahidi ametutia moyo. Na sisi upande wetu tutacheza kama Messi au Ronaldo. Nafikiri hiyo.
nigeukie kwa upande wa Blaza Gasper, kama ulivyosikia management tuseme ya Unstoppable, wamesema vitu vingi sawa. Mimi sio muongeaji sana wa Kiingereza kama nimeona umecheka. Umejipangaje kuburudisha watu?
Kama nilivyosema hapo, mimi niko fresh, nimejipanga kabisa, ni hivyo tu, afike pale waenjoy muziki mzuri.
Hebu ongea neno lolote kwa mashabiki zako wanaokutazama kupitia Family TV.
Nawapenda sana na hivyo sitakuja kumfilisha, mfike pale menjoy muziki shega.
Asante sana, ni Family TV Online, na bado hapa tupo na maswali kidogo nataka nimuulizie Blaza hapa. Sawa, kuhusu security, maana siku hizi kunatokea fujo sana kwenye masherehe. Vipi mmejipangaje kuhusu security?
Yeah. Nafikiri hakuna kitu ambacho Unstoppable pamoja na uongozi wa Gasper, management ya Gasper, tunazingatia, yani tunazingatia kwa asilimia kubwa ndio usalama wa watu wetu ambao wanakuja kutusupport.
Sawa.
Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana tena sana. Mimi naweza nikawatoa hofu upande wa usalama, security, yani security ndio usalama tuseme ndio hivyo.
Yeah.
Security iko vizuri sana, lakini kwenye upande hayo wa shughuli nzima itaendaje, itafanya ni mimi ni kiongozi kule pia, na mimi pia na watu wangu ambao nao pia wanacheza kwa nafasi zao. Mimi kama kiongozi najua nafasi yangu iko hivi. Ya, nafikiri kuna maswali mengine unaweza ukaja nikukate kwanza, usiniulize maswali mengi.
Au si?
Ya, mimi nataka tu nikukate kidogo, hata hiyo swali kama hujafika mimi nianzishe mimi, nianze mimi kwanza.
Sawa sawa.
Ya, nianze kwanza, nikuombe kwamba wewe na niombe wasikilizaji wote nitambulishe kwanza Unstoppable.
Sawa sawa.
Yeah, Unstoppable ni kundi ya vijana wote,
Kila kijana.
kijana yeyote yule, haijalishi uko mizuri, Uko wapi?
Texas, sijui wapi huko.
Popote pale, Unstoppable ni kundi ya vijana wote, lakini imeanzishwa na vijana wa Kansas City, Missouri. Ya kundi hii nafikiri tunaenda kueneza mwaka sasa hivi ya toka tumeanza, na tuna malengo makubwa sana.
Sawa.
Ya, unajua kuna kitu ile Waswahili wanasema hata mchicha umeanza kama mchikichi au mchikichi ndio umeanza kama mchicha.
Najua ni mchikichi. Yes, ndio hivyo.
Ya, kila kitu kina ugumu wake kwenye kukitafutia mafanikio.
Yeah.
Ya, nafikiri tunachokifanya kuna wengine wanakibeza. Nakwambia wanafanya nini? Ah, si vijana hao.
Hawatuweza.
Unaweza akaweza kitu chochote. Labda wako watafuta wanawake. Wengine wanasema ni magrupu yao ya pombe.
Hivyo.
Umeona eh? Lakini sisi umeona, na hivi tuna wanawake huko kwenye kundi sasa tunawajua hao.
Mimba itatokea.
Lakini mimi niwatie moyo vijana wenzangu. Unstoppable ni kundi ambao ni kundi bora kwa sababu ya malengo ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Tuna malengo makubwa na hii kundi, na moja ya malengo yetu makubwa sana ni kama hiki ambacho tumeamua kuanza na mdogo wetu Gaspar. Sisi kazi yetu ni kusapoti vijana wenzetu wenye ya, unaweza kuwa na malengo una talent.
Malengo.
Sisi hatutaki malengo, tunataka talent kwanza.
Au si?
Kijana wote mwenye talent hata kama hajawa na malengo tunaweza tukamtengenezea malengo.
Oh.
Ya, yani wewe kikubwa tuonyeshe unataka nini, afu sisi tutakukusaidia wewe kufika pale sehemu ambako unapopataka. Kwa hiyo lengo kubwa ya Unstoppable kuwepo mpaka sasa hivi sio kwa sababu ya Gaspar EP yake hii. Hapana, Gaspar ni mfano kwanza tumeutoa kwa watu wengine, na milango ipo wazi kwa wote ambao wanatusikiliza, kwa wasanii ambao wametangulia kidogo na wengine ambao wanatamani kufika pale ambako Gaspar yupo na kwenda mbali zaidi ya Gaspar. Milango kwa Unstoppable ipo wazi, tunakaribisha yeyote yule ambaye anahisi kwamba yeye anaweza akaweza, akona upande kidogo wa uchumi na kupushi na nini, tutakuja kama sisi vijana tutashirikiana naye kuweza kumtoa sehemu moja.
Kwa nye mnatoaje?
Sisi hela yetu ipo, kama wewe hivyo ni hela yetu. Unapofanya hiyo kazi ni hela yetu. Yaani wewe unatusaidia, tunachokifanya hapa kitaonekana na watu wengi.
Kivipi kwani? Ndio.
Kwa hiyo imagine tusitoe mfano kwa Gaspar, kwa mtoto mdogo ambaye anatamani kuwa kama Gaspar.
Sawa.
Sawa, akija akahojiwa na wewe ataonekana kwa watu maelfu.
Sawa.
Ni hela ile. Maana pesa ni watu na watu ndio nyie na watu wengine ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo Unstoppable tuna watu, ndio maana tunasema tuna hela kwa sababu tuna watu. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni watu na kuwasaidia vijana wenzetu sisi bila kubagua kabila, uraia au taifa, kuwapeleka kwenda mbali zaidi. Ndio malengo makubwa ya Unstoppable. Mimi nawakaribisha vijana wote Marekani, sio tu Marekani, mpaka Afrika tulipotokea. Yeyote yule ambaye anahisi kuwa na kipaji na anataka kwenda mbele zaidi, anataka kushikwa mkono ili afikishwe mahali ambako Mwenyezi Mungu amemjalia kwenda, sisi Unstoppable tutasimama naye na tutakuwa nyuma yake.
Asante sana. Kama mlivyomsikia Blaza hapa ameongea mambo mengi sana. Najua ambaye anasikiwa amesikia, na kama kuna swali basi njoo kwenye comment, najua tutaipata na tutaituma kwenu, mtamjibia. Au kuna lingine lolote ambayo unataka uongezee?
Pia ambalo nataka niliongezee, maana nishamzungumza mengi upande wa nafasi yangu kama vile kiongozi.
Sawa.
Nafikiri watu wanaweza wakatamani kujua sherehe tumeiandaa vipi.
Okay.
Ya, maana mimi ni kiongozi ndio, lakini pia na mimi na watu wangu ambao tunashirikiana, ambao wananifanya mimi leo nakuwa kiongozi.
Au si.
Ya, tuna pande mbili kama jinsi tumeweza kushirikiana kwa pamoja. Ya, mimi naweza nikaomba kama muda wako unaruhusu niweze kuwakaribisha Douglas ya kwa upande wa maandalizi ya sherehe nzima.
Muda upo sana. Sasa
Ya, anaweza kuwa na neno la kuambia watu wetu na wapenzi wetu ambao tunawategemea na tunawaomba waje watusupport, na pamoja na upande wa uongozi wa Gaspar.
upo wenyewe.
Upo kijana hapa, kijana mashuhuri. Yeah.
Asante sana.
Naweza nikaomba wakaribishe waje wazungumzie hili swala.
Sawa, kama mtazamaji wetu wa Family TV, kama mmemsikia Blaza hapa amesema kuna dada yetu naye anahitajika aje aseme kidogo kuhusu maandalizi ya sherehe. Kwa hiyo anaitwa Grace, basi tungeomba aje na management ya Gaspar nao tungeomba ije kama ina neno lolote la